Unakumbuka ile ramani ilikuwa inatumika kufundishia shuleni? Kama ulikuwa unatilia maanani somo la jiografia, utakumbuka kwamba katika ramani hiyo bara la Afrika lilikuwa linaonekana lina ukubwa sawa na nchi kama Greenland, Canada na Marekani. Unafahamu ni kwa nini? Moja ya sababu ni kwamba ramani hiyo ni ya zamani sana, ilichorwa karne ya 16 huko, na mchoraji aliyekuwa anaitwa Gerardus Mercator aliichora kwa sababu za kusafiria tu. Sasa ukubwa sahihi wa Afrika ni kwamba unaweza kuvijaza hivi vi Greenland kama 14 hivi hapa, au ukachukua Marekani, ukachukua haka ka Ulaya na hata China ukaziweka zote kwenye bara hili la Afrika na bado ukabakiwa na kinafasi kidogo. Sasa Umoja wa Afrika imeunga mkono rasmi kampeni inayotaka kusitishwa kwa ramani ya zamani ya dunia na kutaka kuanza kutumika kwa ramani mpya inayoonyesha ukubwa sahihi wa bara la Afrika. Sasa labda unasema, kwani hii si ni ramani tu, kwani kuna umuhimu gani ikawa sahihi sana? Afisa huyu wa juu kabisa wa Umoja wa Afrika anakataa hiyo hoja.
The African Union supports this campaign
Umoja wa Afrika unaunga mkono kampeni hii na itahakikisha inaisaidia kujifanikisha katika ngazi mbalimbali
actions aimed at promoting
na kupigia chapuo ramani sahihi na kusahihisha makosa ya kihistoria.
historical inaccuracies.
Vinara wa kampeni hii wanataja sababu kadhaa kwa nini ramani hiyo ya zamani haifai.
We're not just saying stop
Hatusemi tu watu waachane na upotoshaji huu kwa sababu umekuwepo tangu karne ya 16, lakini tunasema pia kwamba mbadala wake huu hapa, hichi ndo kitu sahihi na unaowakilisha kitu kilicho sahihi.
as it should be.
Wanaharakati hao wanasema athari hii inakwenda mbali kabisa, hata namna ambavyo elimu inatolewa darasani au vyombo vya habari vinavyoripoti kuhusiana na Afrika, au hata namna ambavyo sera ndani ya Afrika au hata nje ya Afrika zinatungwa kuhusiana na Afrika. Sasa ikitolewa hiyo ramani ya zamani, ipi itatumika kama mbadala wake? Kuna ramani mpya inayojulikana kama Equal Earth Projection ambayo ilitengenezwa mwaka 2018. Wanaharakati hawa wanasema hii ndiyo ramani ambayo inajitahidi kuonyesha maeneo mbalimbali ya ulimwengu yakiwa kwenye ukubwa wake halisi. Kazi walionayo Umoja wa Afrika sasa ni kushawishi wanachama wake kwanza wahame kutoka katika ramani ile ya zamani waje kwenye ramani hii mpya. Lakini shirika kubwa na lenye ushawishi kama Google tayari linatumia picha ya kidijitali ya 3D ambayo inaonyesha pia maeneo kwa uhalisia wake. Benki ya Dunia imesema pia kwamba tayari imeanza kutumia ramani hii mpya, lakini imesema pia kwamba siku si nyingi zijazo basi wataondoa kabisa ramani hiyo ya zamani, waanze kutumia kabisa ramani hii mpya. Shirika lingine linalolengwa kushawishiwa ni Umoja wa Mataifa, ambao kimsingi wamesema wako tayari kupokea mapendekezo hayo, na yatakapofikiwa yatapitiwa, alafu baadaye yatapelekwa katika jopo la wataalam ambao watapitisha rasmi sasa kwa chombo hicho cha Umoja wa Mataifa kutumia ramani hii mpya. Uliwahi kugundua kwamba ramani hiyo ya zamani ilikuwa inapotosha ukubwa halisi wa Afrika? Tuandikie kwenye maoni hapo chini.